Kustaafu hakukimbiliki, si ndio makamanda? Ndio. Kustaafu hakukimbiliki, kila mmoja atastaafu. Kwa hiyo tujipange kujua kwamba unakula kidogo na kingine unafanya nini, unaweka. Kusema hilo ninamaanisha kwamba tusomeshe watoto wetu. Sasa mkulima muhogo anasomesha mtoto wake, wewe mtumishi mtoto wako msomeshe, hilo ni tatizo. Kwa hiyo ningeomba sana tusimamie familia zetu. Suleha, umesemaje?
Simamie familia zetu.
Watoto wasomeshwe. Wewe mwanao uko form ngapi?
Mume chuo.
Safi sana, mpigie makofi. Watoto lazima wasomeshwe. Wewe bwana mkubwa, Amalia aendelee form 6 hapo. Tunataka maengineer au kina Komu ndo wanasababia kustaafu tena. Ndio kundi langu hili. Hatuna miaka 6 sisi tunaondoka huko. Sasa watachua kina nani sasa? Kama hakuna wasomi. Kwa wapenzi watu waingie kwenye science huko. Someni wanangu, someni. Kwa sababu na mimi nakuhakikishia kwamba nikiwa hai, nikiwa bado niko hapa, haya ninayozungumza nitayasimamia. Mimi sifa yangu huwa nikizungumza kitu nasimamia kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, lakini nitakisha hii swala nimetolea maagizo, lazima nilisimamie. Kwa hiyo ninachosema tusomeshe watoto wetu. Kama mwanao ana mwelekeo wa kusoma, basi hakikisha unaweza kuwa na watoto wako 6, sio lazima usomeshe wote 6. Wengine wacha wakimbie kimbie, lakini hata wawili watatu kimbizana nao hao. Sema hapa ndio nitapomalizia pesa zangu zote, ili wale ukija kupata kwanza wewe watakupa nafuu, halafu na hao wengine watafanya nini? Watawasaidia. Hata mimi unavyoniona hapa kwenye familia yetu, sio watoto wamesoma, lakini kwa sababu wazazi wanasema tuwekeze kwa huyu mmoja, japo elimu mwenyewe ilikuwa ni duni, lakini mimi sasa nawasaidia wale wengine. Huyu kama baba mimi sina hivi, basi bwana miradi yako bwana milioni 2 hizi, haya hangaika mwenyewe. Mtu anakimbia anatoka, bwana mimi nataka kwenda zangu kununua karanga sijui Tabora huko, nataka milioni 3 kaka, na kukopesha pesa za haya. Najua hazirudi, lakini ndio ile. Utafanyaje sasa? Hai sasa ndio faida yake. Kwa hiyo na watoto wale tujitahidi kadri uwezo wako, hata kama una 5, 6, 7, japo hawa simamia wasome, ili baadaye umjie Komodoo mfano ni hawa. Na mimi ningependa sana watoto wetu sisi ndio waje kuwa maofisa baadaye. Shafahamu? Ndio waje kuwa maofisa baadaye. Kwa sababu watakuwa ile A6 ya KMKM imo ndani ya mioyo yao. Hizi nguo hazitakuwa ngeni kwao. Kwa sababu alishaziona tokea mdogo, anaona hii nguo ya baba, hii nguo ya baba, kesho kutwa anakuwa nguo yake. Anaambia sasa vipi? Na anakuja pale mwanao ananyota nini sub lieutenant, lieutenant. Anambia vipi huko? Ah, pale tumeonyesha jana bwana. Naambia safi. Unajua kweli matunda ndo haya. Sio wakati huo tuko kaburini huko, miaka ishakwisha. Lakini tutakumbukana. Sisi tumeelewana makamanda? Tusomeshe nini? Tusomeshe nini?